Mr. President William Samoei Ruto, nimekuja kwako nikiwa mtumishi wa Mungu, na kwa sababu ulisema utajengea Mungu nyumba au kanisa katika State House, mimi nimekuja hapa kama mtumishi wa Mungu, nitakwambia kitu. Najua utaikanusha na utaikataa. Hii maandishi leo imekuja kwangu usiku wa leo, na nikaamka nikasoma na nikaambiwa hivyo ndiko takuwa. In the book of Samuel chapter 7 from verse 1 all the way, Daudi alikuwa anataka kujengea Mungu nyumba ya kukaa, kwa sababu yeye alikuwa anakaa ikulu na alikuwa anakaa nyumba mzuri sana. Sasa akaona heri ajengee Mungu nyumba, lakini Mungu akaamusha nabii anaitwa Nathani, akamtuma kwa mfalme alikuwa anaitwa Daudi, akamwambia enda mwambie hata nijengea nyumba ya kukaa tangu enzini za baba zao na tangu niwatoe katika nchi ya utumwa, mimi si Mungu wa kukaa katika nyumba. Mimi nakaa katikati ya watu na katikati ndani ya roho za watu. Enda mwambie hata jijengea nyumba. Enda mwambie hata jenga nyumba. Awachane naye. Nitaamusha mtu ule atakuja kujenga hii nyumba. Kiongozi wa nchi ya Kenya, watu wengi wamekukasifu, watu wengi wamekwambia na wamesema, hata Waislamu wameamka wanasema hata wao wajengee msikiti katika ikulu. Ninakwambia kama mtumishi wa Mungu, kiongozi wa nchi ya Kenya, President of the Republic of Kenya, nakusihi na kuomba nikinyenyekea nikiwa mtumishi wa Mungu, ukitaka kujenga kanisa enda pahali popote unataka, lakini usianze kukala, usianze mawe moja. Hata ukiwa ulisema hakuna mtu atakutisha, hakuna mtu atakwambia, utaendelea kujenga madhabahu ya Mungu. Lakini nakwambia Mungu hakai kwa nyumba, Mungu hakai kwa hiyo madhabahu. Kwa nini Daudi aliambiwa asijengee Mungu nyumba? Kwa nini mnabii Nathani alitumwa kwake? Ni kwa sababu Daudi alikuwa amejaa damu katika mikono yake, na Mungu lazima angekasifu, amwambie Daudi, hapana, mikono yako imejaa damu ya watu wale nilikutuma ukauwe, ya watu wameuawa katika mikono yako. Ndiyo Mungu alimwambia nabii Nathani, enda mwambie Daudi hatajijengea nyumba. Mfalme wa nchi ya Kenya, nitakwambia kama mtumishi wa Mungu, laini yako si sababa na Mungu. Laini yako si sababa na Mungu. Kwanza enda uulize Mungu, nitafanya nini? Usianze kujenga kanisa, ile itakuwa mwanzo wako wa kuisha, kwa sababu laini yako na Mungu si sababa. Nakwambia namna hiyo nikinyenyekea, kwa sababu ndani ya macho yangu, ndani ya masikio yangu kuko kitu naona. Nyenyenyekea sana. Umeambiwa na watumishi wengi, wamekuuliza maswali, lakini mimi nakwambia kama mtumishi wa Mungu, na nimekusomea maandiko kabla uendelee, uende utafute uso wa Mungu Kupitia wanabii wake, kupitia watumishi wake, na uangalie ule atakwambia ukweli. Na wakati ule ataambia ukweli, utaona ishara, utaona ishara. Lakini mimi nakwambia kama nabii wa Mungu, nimekwambia kama mtumishi wa Mungu, hiyo nyumba na kuomba usianze kujenga hiyo kanisa State House, kwa sababu itakuwa mwanzo wa mashida ya nyumba yako. Nitakwambia hivyo kama vile Mungu aishie uhai na kama vile utuko uhai. Nimenyenyekea sana nikikwambia namna hiyo kwa sababu wewe ni kiongozi. Mimi ni mchache tu. Mimi tu ni mchache tu, ni mdogo. Katika ufalme huu ni mimi ni mdogo. Lakini katika ufalme wa Mungu mimi najijua ni nani. Mungu akubariki na abariki nchi ya Kenya. Na kile naomba ni amani. Ni mtumishi wa Mungu Simon David. Wamekuuliza maswali, lakini mimi nakwambia kama mtumishi wa Mungu, na nimekusomea maandiko kabla uendelee. Uende utafute uso wa Mungu kupitia wanabii wake, kupitia watumishi wake, na uangalie ule atakwambia ukweli. Na wakati ule atakwambia ukweli, utaona ishara, utaona ishara. Lakini mimi nakwambia kama nabii wa Mungu, nimekwambia kama mtumishi wa Mungu, hiyo nyumba na kuomba usianze kujenga hiyo kanisa State House, kwa sababu itakuwa mwanzo wa mashida ya nyumba yako. Nitakwambia hivyo kama vile Mungu aishie uhai na kama vile utuko uhai. Nimenyenyekea sana nikikwambia namna hiyo kwa sababu wewe ni kiongozi. Mimi ni mchache tu. Mimi tu ni mchache tu, ni mdogo. Katika ufalme huu ni mimi ni mdogo. Lakini katika ufalme wa Mungu mimi najijua ni nani. Mungu akubariki na abariki nchi ya Kenya. Na kile naomba ni amani. Ni mtumishi wa Mungu Simon David.